Hapa ni eneo la Muhoro. Hapa naambiwa kuna mto hapa katikati, na wafugaji wanachofanya ni kuhamisha mifugo yao kutoka katika kijiji kinaitwa Nyamilenge na kuwapeleka sehemu ambayo hakuna mafuriko. Wanakuambia sehemu nyingine wanawapitisha ng'ombe kwa njia ya wakiwa wanaogelea, wao wanashika mkia au wanakuwa kwenye mitumbwi, lakini kwa eneo hili wanawapandisha kwenye boti. Nadhani unaona adha ambayo wanyama haya wanaipata kutokea eneo hili. Mwenyekiti, habari za sasa hivi?
Habari nzuri.
Ningependa nifahamu majina lako.
Jina langu naitwa Shauji Mali Mikaele, mwenyekiti wa serikali za mitaa Muhoro Mashariki, kitongoji Nyampako Pwani.
Mwenyekiti, unaweza kutuelezea kuhusiana na adha ambayo imewakumba katika eneo hili?
Adha iliyokumba katika eneo hili ndio kama unavyoona realistics ilivyo. Kwanza tumezidiwa na mafuriko, kama unavyoona jamaa zetu wafugaji wanavusha ng'ombe au wametoka sehemu moja kijiji cha Muhoro Mashariki, kitongoji cha Nyamidege au cha Mwenge. Wana siku tatu mpaka wanafika hapa kwa kuwavusha ng'ombe kwa kuogelea, na ndio hapo wanafanya msaada, wanavushwa ng'ambo kwenda kutafuta makazi. Yeah.
Kwa hiyo wanatoa ng'ombe sehemu ambao na kwenyewe kumeathirika.
Kumeathirika kote kule, kumeathirika na kulikuwa na mashamba, kwa maana huku hakuna kitu kilichobakia.
Kwa hiyo wanachofanya hapa ni kuwahamisha kutoka huko walikokuwa na kuwapeleka sehemu ambayo
Wanawahamisha kutoka kijiji kingine kuwapeleka ng'ambo penye kidogo sehemu ya usalama. Wanatoa ng'ambo hiyo wanapeleka ng'ambo ya Shela.
na wanatoaje kwenye kwa kuogelea.
Huko wanatoka kuogelea, wakifika hapo wanatoka wakifika hapo wanatumia kwa kutumia kwa maboti na kwa gharama kama hivyo. Kila
Na hichi ambacho kinafanyika hapa, hakuna mifugo ambayo inaweza ikapata madhara labda kufariki, kufa.
Hamna, hamna, hamna. Haifi wala haifariki.
Kwa tangia hii athari imeanza hamjaipata tukio lolote.
Hamna. Labda huko kwao huko. Kuna baadhi ya mfugaji mmoja kapoteza ng'ombe kama ni kondoo kama 50 na mbuzi. Kwa sababu kazidiwa sana na maji, sio ng'ombe. Ng'ombe sana wanavumilia maji.
Asante sana mwenyekiti.
Haina shida, tuko pamoja.
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Sangerema Sodani.
Umetoka wapi na ng'ombe hao ambao kuwafikisha hapa?
Nimetoka Nyamidege.
Ni kama kilomita ngapi?
Kwa kilomita sifahamu.
Na mlikuwa mnawasafirisha kwa njia gani ng'ombe?
Kwengine tulikuwa wanaogelea, kulikuwa na mtumbwi pembeni. Tulifika kwenye maji marefu tunawekwa kwenye mtumbwi.
Wewe ulikuwa una ng'ombe wangapi?
Kuna ng'ombe wanafika 100.
Ng'ombe 100. Na wote unataka uwatoe huko wavushe huko.
Wote nimewatoa.
Lakini kutokana na athari hizi kuna ambao wamekufa.
Hamna, kasoro mbuzi tu, mbuzi wamekufa.
Mbuzi wangapi wamekufa?
Yaani 40 wanafika.
Poleni sana.
Haya, asante.
Na mzee wangu kwa jina labda unaitwa nani?
Naitwa George Jilondi Ndaki.
George, unaweza kutuhadisia jinsi ambavyo mnapata athari ya kuhamisha mifugo yenu kutoka ilikokuwa mpaka kuileta huko?
Kwa kweli tunahangaika sana kulingana na maji haya ni mengi, isipokuwa tunajitahidi kwenye sehemu ya kuweza kuogelea na ng'ombe wanaogelea, na sisi tunaweza tukashika mkia tukaogelea mpaka mwisho tumefika kwenye mto huu mkali, tumeona tutumie boti ndio tuweze kuvuka kwa usalama. Vile vile na wadudu wa kwenye maji kama mamba tunaogopa, ndio maana tunafanya hivi, tunavusha na boti.
Na wewe labda unavusha ng'ombe wangapi hapa?
Hapa nimekuja tu kumsaidia huyu jirani yangu, yeye amebanwa zaidi na mafuriko, mimi sijabanwa zaidi hapo nilipo.
Kwa hiyo ng'ombe wako wako salama.
Wapo salama kabisa.
Asante sana.
Haya, asante. Isipokuwa serikali tunaiomba hili daraja ifanye chini juu kweli, ikiwezekana liishe mwaka huu ili tuwe tukipanda maji tunapitisha tu kwa usalama.
Mnasema maji yakija mpitisho kwa usalama. Kwani msiombe labda serikali iwatafutie maeneo mengine ambayo mtopata shida hiyo?
Tuna miaka mingi sana serikali tukiambia hivyo inaenda kukaa tu, inasema subirieni utaratibu wa serikali jinsi utakavyokamilika tunaweza tukafanya hivyo. Tuna miaka mingi tu, huo umeshakuwa kama wimbo wa taifa tu.
Asante sana.
Haya, asante.